Kaka. Basi nitakupigia baadaye. Baadaye kidogo nitakupigia, hamna shida baadaye.
Baba, kwa nini unadanganya? Na kwa nini unaamini kama kuna waganga? Wanakumalizia tu pesa zako.
Mimi sio babako. Baba, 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 baba. Mimi naweza nikawa na mtoto kama wewe? Mtoto jini, mtoto mwanga, mtoto mchawi. Mimi sina mtoto kama wewe. Sina. Sina kabisa.
Baba, mimi sio mbaya, ila wewe unaniona mimi mbaya, ila mimi nakusaidia wewe.
Wewe unanisaidia ama unanipa majeraha ambayo yasiokuwa na vidonda? Kunisaidia huku ambako usiku wa manane mimi sipati usingizi, nahangaika nyumba yangu lakini naiogopa ya moto. Ndio unanisaidia? Huku ndo kunisaidia huku. Wewe mtoto wewe. Mbona huna huruma? Nahangaika mimi silali, usingizi siupate, afu mimi ndo nakusaidia.
Baba, usiku sio mrefu, ila kukikucha utajua ukweli.
Mtoto mdogo mineno, baba, mineno unaitoa wapi mtoto wewe? Hey Mungu jamani, si uniondolee mimi hizi ghasia Mungu. Mimi mtoto wa kike na mimi wapi na wapi nimempata wapi huyu mtoto jamani mimi? Mtoto na mineno migumu. Kaka. Nitakupigia, nilikata mara moja alikuja. Nitakupigia. Usiniangushe kaka, mimi nitakupigia wewe, tutaongea vizuri. Sawa.
Aha. Batu huyo. Kama kawaida yako. Sasa huu mguu wako unaenda wapi sasa?
Kama mguu wangu nipe.
Eh?
Nipe.
Nakuja kwako namaanisha.
Ah, unakuja nyumbani.
Wewe mambo yako wewe bwana.
Vipi huku wapi tena?
Mjini hapa baba, mipango mingi.
Vipi kwanza lile jambo lako? Hmm?
Baba, katika watu wa ajabu ni ule jamaa yako.
Ah, yule jamaa ndo mtaalamu.
Pale hakuna lolote jamaa yangu napokwambia. Yaani katika watu ushuzi ushuzi.
Eh.
Basi yule namba moja.
Ya, basi.
Hakuna lolote liwalo jamaa yangu.
Basi kaniangusha.
Katoka mbio nakwambia, miguu karibia kuruka kwenye kisogo.
Jamaa kaniangusha kweli kweli.
Ndio nakwambia hivyo.
Ah.
Aha.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Wacha mimi niendelee kupambana.
Ah, sasa kwa nimekuja kwenye yale mambo yetu.
Mambo gani tena?
Maana hapa nilikuwa nakufuata nyumbani ujue. Unipatie yale mambo yetu hapo na mtoto wa moto. Yaani hapa na
Unataka kuleta mambo ya nani tena huyu jamaa yako huyu?
mambo gani sasa mimi mwenyewe ndo nakwambia wewe niangalizie niangalizie mzizi wote hapo.
Tizama jamaa yangu.
Hapa nakwambia sina cha vumbi wala cha
Sasa umri huo baba yangu, umri huo utakuja kupewa nini wewe Newton 10 zile washangaa zitoshi.
baba, tutafanyaje sasa?
Haya, tatafuta karanga hapo utatafuna hiyo.
Eh? Hapa tumba.
Tafuta karanga hapo, tafuta karanga.
Hapa ndo nakupendeaga.
Basi haya, wacha niendelee kupambana.
Basi hamna namna. Mimi ngoja nikumwae mtoto bwana wa moto.
Haya sawa.
Ah.
Umefurahi leo mwenyewe.
Sana. Si unajua napenda kukaa na wewe karibu.
Nikwambie kitu? Hata mimi pia nimefurahi. Unajua kiukweli, yani najisikia furaha na mwenye amani nikiwa naye. Kuna wakati Kuna wakati pia nawaza kwa nini nimechelewa kukupata mpenzi. Ngoja niende kidogo choo nakuja.
Mama, unafanya nini? Hicho kitu unataka kukifanya, nitamwambia baba kila kitu.
Baby,
Basi nimekaa hapa na kusubiri.
umekuwa mpweke.
Ya, mpaka nikaanza kusema umetumbukia chooni.
Simu yangu haijaita?
Na hapana. Kwani ulikuwa unategemea mtu kukupigia?
Ah, si unajua na watu wengi wanapiga piga simu mpenzi. Lakini unajua leo mimi sijisikii kula kabisa. Naona chakula kama kijanivutia. Kingine chips zenyewe ndogo. Inabidi ule tu wewe mpenzi. Mimi nitaenda kula ugali nyumbani. Sawa? Kweli?
Baby, usinifanye hivyo, tule wote tu.
Au sijali. Ndio vizuri wewe unisaidie. Kwa my baby.
Mama, mama, kwa nini hutaki kunielewa? Nimeshakukataza. Naondoka. Nitakuonyesha kwa vitendo.
Nimekuelewa.
Mai, kama najihisi siko sawa hivi, tafadhali naomba tuondoke, au kama kuna uwezekano hiki chakula basi ukibebe ukale tu hata nyumbani.
Basi sawa, si unanibebea?
Hamna shida.
Nafikiri leo itakuwa hatari. Eh?
Yaani nilivyokumisi. Ah, wewe acha.
Mimi mwenyewe nimekumisi hatari mpenzi wangu.
Yaani kama unaona.
Mambo gani hayo unanifanyia? Sasa najua nsi unipendi. Basi angalau basi je hata kiumbe kilichokuwa tumboni kwangu.
Wewe.
Mambo gani sasa
Wewe.
Mimi nimetoka nyumbani, nilikuwa nakuja kwako. Mambo gani sasa unanifanyia kweli?
Wewe. Wewe. Amina, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa? Naomba unisikilize kwa makini, hii sitorudia tena. Nasema juzi nimekuzuia ulivyokuja nyumbani. Nimekuzuia swala kama hili. Leo unalirudia. Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki tena yani sitaki kabisa uniingilie kwenye masuala yangu. Kama unakuwa unapita kwenye mingo zako, pita kwenye mingo zako. Ukinikuta kwenye mambo yangu, niache na mambo yangu. Umeshaelewa? Sitaki kabisa uniingilie. Niletee ujinga.
Hivi wewe si una akili wewe?
Wewe naye vipi kwani?
Eh?
Eh?
Mbona una roho unyama kiasi hicho?
Wewe vipi? Sikiliza wewe mwanamke.
Mbona
Unataka kusemaje?
unamfokea mwenzio kama hivyo? Alafu kumbe una mwanamke wako na ana kiumbe chako.
Wewe sikiliza. Sitaki kabisa uliingilie hili swala. Yaani kanalo mbali hili swala likuhusu kabisa. Umesikia wewe? Wewe nishakulipa hela yako kabisa, tunaenda kumalizana. Sasa kama unanizingua, mimi sikuelewi. Kwa hiyo unamaanisha nini sasa? Amina, umeona jinsi unavyokuwa unaniharibia mingo zangu? Unaona mpaka mimi nakuwa na mwanamke wangu anaingilia mambo yako. Nishakwambia sihitaji na sikuhitaji. Kwani lazima? Mimba nini bwana wewe? Alafu na wewe msikia, nigei langu kwanza. Shaga hili kwanza, nigei langu nitembee mimi. Wewe vipi bwana? Wewe unakuona na nini? Lete langu. Sio kwa kupiga mitama sasa hivi mimi hapa. Lete hela zangu. Kota hela hiyo. Wewe unanipaje hela hiyo? Ah, bakini muendelee kupeana ushauri hapa.
Nyamaza shoga yangu. Nyamaza. Mimi naamini ukimwambia mama yako atakusaidia. Mwambie mama yako, natumai atakusikiliza.
Sasa nimekuelewa.
Pole. Pole sana. Pole.
Kwa nini unakuwa unanikosea kiasi hicho? Umri wako wewe nikikutazama na mambo unayoyafanya tofauti.
Blai, naomba unisamehe. Mimi sikukusudia kwamba kusema mimba ni ya kwako. Yote kataka Hansi. Kaniambia nimsingizie boya yote hapa mtaani. Na mimi nikaona wewe unafaa nikusingizie.
Kwa hiyo starehe zenu, furaha yenu nyinyi ndio sababu ya kutufanya sisi watu wengine tusiishi kwa amani. Hivi unafahamu kwamba hiyo ni kesi? Je, mimi ningekamatwa na ingaliwe ni mwanafunzi? Soma, umsaidie mama yako, msaidie baba yako. Achana na huu ujinga. Umri wako bado mdogo. Nakuonea huruma sana. Ila jifunze, kosa ulilofanya leo usilifanye kesho.
Hii dunia nimekosea nini mimi dunia hii eh? Mungu, mimi nimekosea nini? Nimekosea nini? Matatizo yote yananikuta mimi. Mimi na makosa gani? Kama ningekuwa na uwezo basi mimi ningeenda kuishi dunia yangu. Niwaachie wenyewe sasa, wenyewe wafurahi tu. Kama mimi naishi kwa matatizo tu nateseka. Dunia hii haina huruma kabisa. Wewe mwanamke unachukua hapa, umekuja kama upepo. Wewe kwanza mwanamke ni msaliti kabisa. Mimi niko kwenye matatizo, napitia magumu, mimi nateseka, wewe haupo. Sasa umekuja kwanza siku umekuja nyumbani pale, umenipa show ya kibabe, Siyakuona tena. Mtoto nilijua sasa watabaki kuwa wangu, lakini cha ajabu umeondoka. Mpaka leo unapitia matatizo ya upo. Sasa ngoja kwanza nikusogelee. Umekuja unipe vitu tena.
Nimekuja kwa ajili yako. Niambie shida nini?
Malaika, acha nikwambie kitu. Mimi na matatizo. Nikuitie pombe kwanza. Weta! Weta. Weta!
Inatosha. Niambie kwanza shida nini?
Nisikilize. Mimi na matatizo makubwa mpenzi wangu. Kuna mtoto yuko pale nyumbani mdogo mdogo hivi. Huyu mtoto kwanzia aje ananipa shida. Mimi sielewi kwamba si jini, si shetani, mwanga, mchawi, mimi sijui. Ananipa matatizo. Ila kuna wakati nakuwa kama chizi. Hata hizi pombe na kunywa sio kama mimi napenda. Sio naelewa vizuri.
Basi sawa, nimekuelewa. Wewe unataka tufanyaje?
Mimi nataka yule mtoto kama kuna namna yoyote unisaidie aondoke pale nyumbani kwangu. Simtaki mimi.
Basi sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitahakikisha nafanya kila ninachokiweza ili yule mtoto aondoke hapo nyumbani, ili uwe na amani. Mimi sitakuona ukiwa kwenye hali hii, mpenzi wangu.
Kwa hiyo wewe umekuja sasa, kama utasema kila kitu kitakuwa sawa, unanihakikishia kwamba yule mtoto wewe utafanya kitu chochote ataondoka pale nyumbani?
Ataondoka, mimi nakuhakikishia hilo.
Afu baby, nala kama mkono chako kama mtoto mdogo.
Kwanza tuondoke nyumbani nikakupe vitu vizuri.
Unataka kunipa vitu kama vya siku ile?
Au hujanimisi? Au hujanimisi?
Naachaje kukumisi mtoto una vitu? Kuna muda unabinuka mpaka kiduli msanga. Unajua kiduli msanga?
Sikiliza, achana na pombe kwanza. Sikiliza nikwambie, twende nyumbani. Twende nikakupe leo vitu vizuri. Twende nikakupe kiduli msanga unayotaka.
Najua mmenitafuta sana. Sasa fanyeni hicho mnachotaka kufanya.
Zindiwe, unachopaswa kufanya utukabidhi ufalme wa baba na hakuna kingine.
Hapana. Mama amekataa makubaliano kwa sababu amekataa kuachana na baba yangu. Na hicho mnataka kufanya hamtokitimiza.
Zindiwe, umeianzisha vita ambayo hautoweza kuimaliza. Ngoja kwanza tukuonyeshe kazi.
Ngube, siwezi kupoteza nguvu zangu.
Hapana, tuendelee kupambana.
Tuondoke.
Nyinyi ni watoto wadogo sana. Amenishinda mama yangu, amenishinda bibi yangu. Nyinyi mtaniweza?
Mama, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimefanya jitihada zangu zote ninazoziweza, lakini imekuwa ngumu kumpata.
Sasa mwanangu, kama uliweza kulala naye, kwa nini usimfanye akaja katika ulimwengu wetu?
Mama, Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimetumia jitihada zangu zote, lakini imekuwa ngumu kumpata.
Zindiwe. Zindiwe! Zindiwe! Hunijui mimi ni nani? Mimi ni bibi yako. Nina nguvu kushinda. Sasa ngoja nitakuonyesha kazi. Chukua hichi kitambaa, nenda ukamfute kwenye uso wake, alafu kazi inakuwa imekwisha.
Zindiwe. Nilishakwambia usiniite Zindiwe. Mimi ni Sauda. Naiona vita mbele yako. Naomba kuwa makini.
Mbona unachelewa sana kipenzi? Ah, basi sawa. Sawa, umesema unakaribia eh? Hamna shida mpenzi, nakusubiri. Wahi basi kidogo. Maana leo sina chochote ninachokifanya, yani nakusubiri wewe tu. Haya mpenzi, sawa. Wow. Niambie mpenzi.
Poa.
Karibu.
Asante, pole.
Asante. Vipi, uko poa?
Yeah, niko sawa.
Mbona umechelewa hivyo mpenzi?
Si unajua tena foleni za barabarani, ndio maana nimechelewa.
Lakini sio mbaya, bado umefika muda mwafaka. Vipi, umepata ufumbuzi wa aina yote?
Ndiyo, nimepata.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Yaani kuna wakati unanifanya niwe na amani. Kuna wakati unanifanya nisahau kwamba hii dunia kuna mateso, licha ya mambo yote ambayo unayapitia. Asiwe ni kiboko. Ehe. Niambie, ufumbuzi wa aina gani umeupata?
Umekiona hichi kitambaa? Ukifika nyumbani, hakikisha unamvutia kwenye uso wake. Atapotea na hataonekana tena kwenye maisha yako.
Mpenzi, unahisi itakuwa rahisi?
Hakuna suluhisho lingine. Suluhisho ni hili tu.
Sawa, nimekuelewa.